Haya, na maandalizi ya uchaguzi mkuu nchini DRC yamepamba moto huku upinzani ukimtangaza Martin Fayulu Madidi kuwa mgombea pekee wa vyama vya upinzani kwenye uchaguzi unaopangwa kufanyika Disemba mwaka huu. Kuna maoni tofauti kutoka kwa wananchi, wanasiasa, wachambuzi wa mambo ikiwa Martin Fayulu Madidi atapata uungwaji mkono wa kutosha kupambana na mgombea wa chama tawala Emmanuel Ramazani Shadary atakayesimama badala ya Rais Joseph Kabila. Akizungumza baada ya kuchaguliwa, Fayulu Madidi alikuwa na haya ya kusema kwa wafuasi wake.
Moi, je ne suis qu'un porte-parole. Un porte-parole de ces combats, de ces
Mimi ni msemaji tu, msemaji wa mapambano haya ya uhuru kwa ajili ya demokrasia tuliokuwa tunaitafuta kwa miaka kadhaa, na tunaelekea kwenye matokeo, na ninashawishika kwa msaada wenu, msaada wa Mungu na msaada wa washirika wetu, tutafikia matokeo ya mwisho kwa kusema kuifanya nchi yetu iwe ya kidemokrasia, huru na inayojitegemea.
Upande mwingine, vyama vinavyomuunga mkono Moise Katumbi vinafurahia kutajwa kwa Martin Fayulu kuwa mgombea pekee wa upinzani na kumuunga mkono. DRC imekumbwa na mzozo wa kisiasa kwa muda mrefu sasa, sambamba na maandamano yaliyomtaka Rais Kabila kuondoka madarakani. Katika Skype tunaye mwandishi wetu kutoka Kinshasa, Saleh Mwanamilongo, ambaye amekuwa akifuatilia suala hili kwa karibu zaidi. Saleh, kuna taarifa zinazoeleza kwamba wapo waliofurahishwa na uteuzi huu wa Bwana Madidi, lakini pia kuna wengine wanapinga uteuzi huo. Vipi?
Ndiyo, nimepatikana hapa kwenye barabara inayoitwa Petit Boulevard, na nyuma huko kama umeona ni kwamba kumekuwa na moshi unakuwa ukitokea kwa umbali. Ndio makao makuu ya chama cha UDPS ambako wafuasi wanaendelea kuchoma tairi ili kupinga uamuzi huo, na wamesema kwamba hawakubaliane na uamuzi wa kumteua Martin Fayulu kama vile mgombea wa upinzani.
Na je, kwa upande wa Vital Kamerhe, wafuasi wake bado wana imani naye? Vipi, wanasemaje kuhusiana na uteuzi huu wa Fayulu?
Kwa kweli huko kwenye makao makuu ya Vital Kamerhe wafuasi wengi waliweza kumiminika pia na kuweza kuchoma pia tairi, na kuliweza kutokea na ghasia kwa sababu makao makuu ya chama cha UNC cha Kamerhe na hiyo ya Fayulu vimekuwa mahala pamoja. Kwa hiyo wafuasi wa Fayulu walikuwa wakishabikia uteuzi wa Fayulu na wale wa Kamerhe uteuzi kukasirishwa na uteuzi huo. Kwa hiyo kukawa na ghasia, polisi wakaingilia kati na wakaweza kuzima ghasia hiyo. Hapa kwenye makao makuu ya chama cha UDPS ndio katibu mkuu wa chama ametoka kutangaza na kusema kwamba wametupilia mbali uamuzi huo na Tshisekedi atabakia kama vile mgombea wa chama cha UDPS kwenye uchaguzi wa Desemba.
Je, wanasemaje, watashiriki kwenye uchaguzi ama hapana?
Wamesema watakwenda kwenye uchaguzi na mgombea wao ni Felix Tshisekedi. Wamemtaka Tshisekedi mnamo masaa 48 aweze kuondoa saini yake kwenye kikaratasi hicho cha mkataba huo wa kuwekwa na mgombea wa pamoja, na kusema kwamba hawatoendelea kuungana tena na wapinzani wengine. Chama cha UDPS kitaenda pekee kwenye uchaguzi huo.
Kuna kiongozi pia wa Rassemblement Kivu ya Kaskazini, Adalbert Kayenge, alikuwa na mchango wake kuhusiana na uteuzi huu. Hebu tumsikilize kidogo.
Wakongomani sasa wamekomaa na waongozi wa vyama vya upinzani ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo wanaonesha ya kwamba wamekuwa na maturite politique, kwa hiyo wamekomaa, na mimi nawaza kwamba Martin Fayulu kama vile wamemchagua, yeye ni mkongomani wa kukamilika, tena ni mpinzani wa kukamilika. Na mimi naomba kwa watu wote wanaonifuata kwa wakati huu ya kwamba tuungane wote nyuma ya Martin Fayulu, tumuchague ili tuweze kukimbiza huyu bwana Kabila mwenye ametatiza Kongo siku mingi ndani ya ametatiza raia wa Kongo ndani ya matatizo mengi sana kwa siku nyingi. Alo, kwa hiyo tumuunge Martin Fayulu mkono sisi wote.
Salewe, huko katika eneo la tukio sasa, na kauli kama hii inaweza ikawa ina maana gani?
Kauli kama hii inamaanisha kwamba Felix aliwekewa presha ili kuweza kukubali kwamba mgombea mwingine aweze kuteuliwa pa nafasi yake, na hiyo kwa kweli itaingiza doa kwenye upinzani na kupoteza bahati ya upinzani kuweza hivi kupata ushindi kwenye uchaguzi ujao, kwa sababu umejua imesalia siku 10 kabla ya kuanza kampeni ya uchaguzi, na nchi ni kubwa sana Kongo, kuweza Andaa uchaguzi huo kuweko na mashahidi wa chama kimoja katika ofisi zote za kupigia kura itakuwa ni changamoto kubwa kabisa kwa upinzani. Kwa hiyo nafikiri itakuwa ni tatizo kabisa kwa wapinzani kuweza kupata ushindi.
Nikushukuru sana Saleh kwa wakati huu. Na wakati huo huo, gavana wa Kivu Kaskazini Julien Paluku, ambaye pia ni kiongozi wa kampeni za mgombea Emmanuel Shadary wa chama tawala, amesema kwa upande wao wako tayari kwa uchaguzi wa Disemba 23. Amewataka wananchi kulinda usalama na kuepuka ghasia ili uchaguzi ufanyike kwa amani na utulivu.
Katika mkoa wa Beni tuna matatizo mengi tangu siku nyingi, lakini serikali ya Kongo inajiandaa kabisa ili uchaguzi ifanyike tarehe 23 Disemba mwaka huu wa 2018, kwa sababu tangu siku si chache tayari majeshi ya serikali imeanza mapigano makali kabisa humo ndani ya maeneo ya Beni ili tuhakikishe ya kwamba majambazi wasijitokeze tena katika mtaa ule wa Beni kando kando na miji mikubwa mikubwa. Lakini vile unajua ni watu ambao wamezoea pori sana, ndio maana kwa sasa tutaachilia jeshi kufanya kazi yake, na mwito tunaoufanya ni kwamba raia waendelee kusupport majeshi ya kwetu.